Nashukuru na kupata vizuri.
Naam, shukran sana. Kumekuwa kuna mjadala mkubwa baada ya muda mrefu Zanzibar ilipata nafasi na matarajio yalikuwa ni makubwa kwa sababu uwanja wa New Amaan Complex ulitangazwa kwa miongoni mwa viwanja ambavyo ni ruksa sasa kutumika kwenye michuano mikubwa kama hii ya CAF. Lakini baada tu ya hayo kutokea, taarifa zimethibitika leo kwamba wanachama wenu wote wawili watacheza michezo yao ya CAF ugenini. Nyinyi mmelipokeaje hili na ni kwa nini unadhani limekuwa hivi?
Nafikiri ni taarifa ambayo tumepokea kama ambavyo wamepokea wadau wengi wa mchezo wa mpira wa miguu visiwani Zanzibar katika taharuki, lakini pia katika mtazamo tofauti. Lakini niseme tu kwamba hizi ni timu za vilabu vya ligi kuu hapa visiwani. Kwa hiyo kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanaweza kuwa bado yapo kwa vilabu husika. Sisi kama ZFF kwa nafasi yetu tumefanya kile kile ambacho kinapaswa kufanywa katika utaratibu uliokuwa bora zaidi, na kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji mwanzoni, uwanja wa Amani New Complex ulikuwa bado si miongoni mwa viwanja ambavyo vimeweza kuchaguliwa kuweza kuchezwa kwa michezo hii ya Interclub. Nazungumzia kombe la Klabu Bingwa Afrika na kombe la Shirikisho Afrika. Lakini ZFF kushirikiana na serikali kipekee kabisa tumechukua jitihada mbalimbali za kuweza kuona kwamba uwanja wa Amani nao wenyewe unaweza kupitishwa na kuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaweza kutumika kwa mashindano haya ya Interclub katika msimu wa 2024 2025. Jambo zuri kwamba CAF wameweza kuleta inspection zao na zote zimeweza kufanikiwa na uwanja wa Amani kuweza kupitishwa kutumika katika mashindano haya. Lakini vilabu vyetu hivi viwili JKU pamoja na klabu ya Uhamiaji zenyewe katika maamuzi yao kama klabu bila shaka wamefikia maamuzi na makubaliano na vilabu hivi ambavyo wanashindana navyo, klabu ya Al Ahli Tripoli na klabu ya Pyramids kwa upande wa JKU kwa ajili ya kuona kwamba vilabu vyote viwili vinakutana kati katika gharama za kucheza michezo hii katika maeneo tofauti, na mwisho wa siku wakubaliana kwa michezo hii iweze kuchezwa katika maeneo ya Misri kwa JKU na eneo la Libya kwa timu ya Uhamiaji.
Pyramids. Ahmada, maswali yamekuwa ni mengi sana na umezungumza kwamba nyinyi kama shirikisho mmefanya jitihada za kuzungumza nao imeshindikana. Umezungumzia swala la gharama, kukaa ugenini ndio gharama zaidi. Kwani wao mkizungumza nao wanawaambia sababu hasa ya wao kuchagua kucheza ugenini mechi zote ni nini? Yaani nini kimewapelekea kuamua hivyo?
Kikubwa kama ilivyozungumza ndugu mtangazaji, swala la gharama limewekwa hapo kwa sababu kwa upande wa Uhamiaji sote tunakumbuka kwamba hawakuwa ni wapinzani, haikuwa ni timu ambayo ilipaswa moja kwa moja kushiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho Afrika. Timu ambayo ilipaswa kwa mujibu wa kanuni ilikuwa ni timu ya Chipukizi United kutoka kisiwani Pemba.
Sasa ugenini si ndio kuna gharama zaidi kwa sababu watakaa muda mrefu.
Lakini kwa sababu ya ishu ya upato wa kifedha na mambo mengine kama hayo, timu ya Chipukizi ikafikisha taarifa rasmi katika shirikisho la mpira miguu Zanzibar kwamba hawatoweza kushiriki mashindano yao kwa mwaka huu kwa sababu ya ishu ya ukata ambayo inawakabili kweli kweli kwa sasa. ZFF tukafanya mawasiliano na CAF kuona namna gani kwamba kama kuna namna ya kuweza kupatikana timu ambayo itakuwa na nafasi ya timu ya Chipukizi na Uhamiaji ikaweza kupata nafasi hiyo baada ya kukidhi vigezo vya club license ambavyo CAF wameweza kuviweka kwa timu ambayo inashiriki mashindano haya kuweza kuvikamilisha. Kwa hiyo wakapata hiyo nafasi. JKU wao wameshiriki kama mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Zanzibar baada ya kulitoa taji hilo katika msimu wa 2023 2024.
Naam. Ahmada.
Lakini kama nilivyosema ndugu mtangazaji, ishu kubwa hapa iliyokuwa inajaribu kutizamwa ni ishu ya gharama. Kwa hiyo JKU na timu ya Uhamiaji wakafanya mawasiliano na vilabu ambavyo ni wapinzani wao huko, wakaona namna gani wanaweza kukutana kati kwa ajili ya kila klabu kushia gharama kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huu. Lakini ni jambo ambalo sisi kama ZFF tumejaribu kufanya mawasiliano na CAF na kuona vipi linawezekana katika mazingira ya kawaida, kwa sababu wapinzani hawa wawili wanaweza vipi kuwa na ukaribu huo katika kuona namna gani wataweza kucheza hii michezo.
Naam.
Lakini kwa upande wa CAF hakukuwa na shida.
Naam.
Kikubwa kwamba bado misingi ya professionalism ilikuwa pale na timu zote mbili zimeweza kukubali kushare, kwa sababu wale timu ya Al Ahly kama wanakuja Zanzibar na timu ya Pyramids kama wanakuja Zanzibar, bila shaka kuna gharama lazima wataweza kuzitumia na timu zetu hizi zikienda kule kuna gharama ambazo watapaswa kuzitumia kwa ajili ya kufika kule.
Ambazo ni kama za kule tu.
Kwa hiyo wakakubali kukutana kati ili waweze kuona kwamba wanazikuta hizo gharama, na maamuzi yakaja kwamba aidha ilikuwa ichezwe upande wa visiwani ama upande wa huko Libya na upande wa Misri, lakini maamuzi wenyewe vilabu Ambao kwa nafasi yao kubwa wakaona kwamba michezo zote mbili wachezee Libya pamoja na Misri kwa timu hizi mbili.
Haya. Na Hamada, nashukuru sana basi, nataka tuendelee kujuzana zaidi, kuendelea kuzungumza zaidi, kuona nini hatima ya hili ambalo linaendelea, lakini pia hatima ya klabu hizo mbili kutoka visiwani Zanzibar ambazo zinawakilisha kwenye michezo hiyo ya CAF. Shukrani sana.